We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.
Bwana, hebu tulipokuta hapa. Huko tulipotoka tumekutana na Visanga ndugu yetu, tunaomba tufuatane na wewe maana
Mimi mwenyewe nilipotoka tu huko Zai huyo anakuja.
Kaka samani, nilikuwa naulizia kwa mzee Chevu, sijui ni wapi?
Wewe ndio kwanza unaanza kufika katika mji huu?
Ndiyo.
Ah, kwanza nikupe pole kwa mzee Chevu kidogo hapa ni hatua. Umeelewa eh? Kama ni hatua nikuombe kitu kimoja, twende ukalale nyumbani. Kesho asubuhi Mungu akipenda nikusindikize kwa mzee Chevu. Tupo pamoja? Kwa sababu mji huu mwisho saa 11:30 kutembea. Mimi unavyoniona hapa ndo safari inaondoka zangu. Umenielewa?
Unasema kweli kaka?
Ndo ninachokuelekeza ndo hicho kiko sahihi. Sikudanganya, siwezi kukudanganya mtoto mrembo kama wewe. Umenielewa sijui? Wewe mtoto mrembo, mimi siwezi nikakudanganya. Ila sasa kama unataka kupungua kama wanavyopungua wenzio katika mji huu, basi mimi nakupa ruksa, mimi sitaki dhima, mimi ndo naondoka.
Kaka samani, kaka samani.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.
Kwanza kunywa tano.
Wewe una wazimu wewe.
Kunywa tano.
Wewe nakunywaje tano?
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Wewe piga karata afu leo usudhulumishie leo.
Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Hizi za kwangu.
Na hapo tulia leo ninapokupiga vitu vya fasta fasta, kunywa tano, wewe kunywa tano.
Wewe huwezi kunifunga.
Unakunywa wewe.
Kunywa saba.
Unidhulumishi.
Haipandi.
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 Wewe tulia, tulia, shika hii, shika kwanza, shika kwanza, hii shika alafu wewe mimi uninywishi, umesikia?
Haipandi. Haipandi.
Tulia mimi uninywishi, mimi nigeuze mchezo. Wewe anakunywa tano. Na wewe nacheza mimi, tulia.
Kunywa tano.
Ah, wewe ucheze, kunywa cha ulevi.
Wewe hapo.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama. Nilikuwa naulizia fundi nywele wa kusuka.
Ah. Hapa fundi hapo mtaa kati hapo kuna mdada anaitwa Sena Mikope. Eh, huyo ni fundi mzuri tu, unaweza kwenda kusuka. Alafu sasa ngapi kwa
Saa 11:30.
saa ngapi dadangu?
Ah, hapa mimi sikai tena.
11:30.
Wewe dada, wewe hapa mgeni?
Ndiyo mgeni, nina siku kama 6 hivi, hata wiki sijafikisha.
Sasa dadangu, ninachokuomba, naomba urudi nyumbani kwako, geuza dadangu, kwa usalama wako tu, geuza na uondoke kabla saa 12 kamili ja kukuta mtaani. Kitakachokukuta mimi sipo, kwa heri.
Mamdogo,
Mhm.
mimi ni mgeni hapa katika hichi kijiji.
Ndiyo.
Nina kama wiki moja tu mpaka sasa nilipofika.
Mm.
Lakini nilipofika tu katika kijiji hichi, kuna habari nimesikia za kutatanisha.
Mm. Habari gani hizo?
Mimi ni mjukuu wa mzee Chevu.
Eh.
Unamjua babu yangu?
Ndiyo.
Aliniambia, nilimwambia babu nataka kuja kukusalimia.
Ndiyo.
Akaniambia, oh, njoo mjukuu wangu. Nikamwambia babu naomba unielekeze. Namjua mzee Chevu masuala yake.
Mhm.
Mwana sijui njoo sijui hivi na hivi na hivi. Mimi kweli nikaja. Lakini nilipokuja nikapotea. Lakini njiani nilikutana na kijana mmoja.
Mm.
Huyo kijana nikamwambia, kaka samahani, naomba kuuliza kwa mzee Chevu. Yule kaka alinipa habari za kutatanisha. Akaniambia kwa mzee Chevu sasa hivi mbona ni mbali sana, huwezi kufika.
Mm.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia katika hichi kijiji mwisho kutembea ni saa 11:30.
Pale nilipofika mimi mpaka kufika kwa mzee Chevu, nimeambiwa sitafika, nitapotea njiani. Ina maana watu wanapotea.
Hivi unawaelewa kweli wale?
Wale mimi siwaelewi.
Eh?
Siwaelewi.
Ni ujinga ujue wanaoongea, alafu sisi hapa watatuharibia.
Hapo unajua na muda mwenyewe huu hapo.
Hapa sasa mchoi kuachana ujue.
Eh, tuachane.
Mpaka sasa hivi kwanza mimi kiberiti sina, kwanza naona kwanza simu lenyewe lishakata mpaka sasa hivi wanaongea nini sasa wale?
Wafuate.
Ya. Hivi nyie ni kitu gani ambacho hamjui? Eh? Mnaongeongea upuuzi mpaka sasa hivi bado mnamuongelea huyo mtu. Unajua sisi tumekaa pale muda mrefu. Tunasikia upuuzi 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 upuuzi. Kwani wewe haumjui huyu mtu kwenye kijiji? Kwa sababu mtu mzuri nani ambaye anapenda kulala saa 12? Oh, rafiki yangu. Ah, shatuchanganya ujue mpaka sasa hivi. Mimi ashanikata stimu.
Afu watakukataje stimu? Ah, dawa yao kuwachamba tu hawa.
Ah, utamchamba vipi mwanamke? Mwanamke achambwi. Hapa cha kufanya kwa kuwa tushaambiwa ukweli wao, si tuondoke zetu. Hii noma. Hii noma, hili nyanga. Tujicheke.
Tupike.
Ah.